Hii ni video inayomuonesha Kajala akiwa gym anafanya mazoezi vizuri kabisa, na watu wengi wanasema sasa hivi Kajala ameanza kupendeza sana baada tu ya kuwa single. Maisha ya kuwa single yamempenda, japokuwa hatujajua kama sasa hivi Kajala na yeye pia yuko single, kwa sababu Harmonize anasema sasa hivi ameamua kuishi single na hana mpango tena wa kuwa na mpenzi yoyote kwa sasa hivi. Lakini kwa upande wa Kajala hatujajua kama yupo single au la, lakini ni mtu ambaye ana enjoy na kula good time vizuri sana, na juzi tu alikuwa Dubai na mpaka sasa hivi hatujajua kwamba anayemlipia pesa za kwenda Dubai ni nani, kwa sababu hoteli anayolala sio chini ya milioni 1 kwa siku moja. Hivyo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huenda kuna sponsor au kuna mtu ambaye anamlipia Kajala hizo hoteli na bata zote ambazo anakula akiwa nje ya nchi. Lakini mpaka sasa hivi hatujajua ni nini hasa ambacho kimepelekea mapenzi au mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala yafe. Of course sasa hivi Kajala amekuwa ni mtu ambaye ana maadui wengi sana. Watu wengi sana wameanza kumchukia ghafla Kajala baada tu ya kutambua kwamba amemtenda Harmonize, japokuwa hatujajua ni nini ambacho amekifanya. Lakini watu wengi wanasema Kajala ana tabia za ovyo sana na amepelekea Harmonize aweze kutumia pesa nyingi sana, lakini baadaye ndo hivyo wamekuja kuachana. Sasa leo hii kuna jambo ambalo nimekuja nalo, na hilo jambo linahusiana na hii video ya Kajala. Watu wengi wanasema vitu ambavyo Kajala anavifanya sasa hivi haviendani kabisa na umri wake. Kama ambavyo najua Kajala umri wake sio chini ya miaka 40, yuko juu ya miaka 40, lakini mavazi yake na vitu ambavyo anavifanya watu wengi wanasema hivi vitu havimfai kabisa Kajala, na ukilinganisha na umri wake ni mkubwa, hivyo itabidi apunguze kabisa, na kama sio kupunguza basi itabidi aachane navyo, kwa sababu umri wake unazidi kwenda kwa kasi sana, lakini mambo ambayo anafanya ni mambo ambayo ilibidi sasa hivi Paula azidi kuvifanya vitu kama hivyo na si Kajala tena. Haya ndio maneno ambayo watu wengi wanamshauri sasa hivi Kajala, na hiyo yote ni baada tu ya picha mbalimbali ambazo Kajala amekuwa akiziposti recently, ambazo zikaonesha sehemu kubwa ya mwili wake, mapaja na vitu kama hivyo hapo tumboni, na watu wanasema inakuwa haipendezi kwa mama mtu mzima kufanya vitu kama hivyo. Imagine mama wa miaka zaidi ya 40 anafanya vitu kama hivi. Ni vitu ambavyo Watanzania pamoja na mashabiki wa Kajala wa karibu kabisa wanamshauri kama dada yao, kama mtu ambaye wanapenda kumfuatilia. Wanasema kwamba vitu hivi itabidi apunguze kabisa, kama sio kupunguza tu basi aachane navyo, kwa sababu havina impact tena na havifurahishi tena watu ambao wanamfuatilia. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanamshauri Kajala. Basi moja kwa moja nikaona nikuletee hiyo na uitazame video ya gym ya Kajala, lakini pia kuna picha mbalimbali pia za Kajala nimekuletea namna ambavyo anaonesha sehemu kubwa ya mwili wake. Hapo chini utaandika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na utamshauri Kajala kwa lolote ambalo unahisi litaweza kumfaa na kumuingia akilini kwake na aweze kubadilika, basi utaandika ushauri wako hapo chini. Mtangazaji wako naitwa Hansi. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Usisahau kupata habari zetu za mara kwa mara kwa kufuatilia channel yetu ya Hot Chamber. Kila kukicha tunaposti habari mpya. Asante sana na nikutakie siku njema.